Hii ni season ya pili, sehemu ya kwanza kabisa ya simulizi yetu nzuri inaitwa Ndugu wa Damu. Mtunzi wa simulizi hii ni mtaalamu mwenyewe Hansi Marcelini. Anapatikana hapa Simulizi Mix, na mimi mwenyewe msimuliaji anaitwa Felix Mwenda, anapatikana hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kumbuka kwamba hii ni Ndugu wa Damu sehemu ya kwanza season ya pili. Season ya kwanza yote sehemu ya kwanza hadi sehemu ya 15 unaweza kuisearch tu hapa YouTube katika channel yetu ya Simulizi Mix, utaipata na kuenjoy. Halafu sasa ndo unaendelea katika season ya pili ambayo tunaianza leo hii ya Ndugu wa Damu. Je, Jimmy alikuwa amepewa taarifa gani? Na alikuwa anaelekea katika eneo la tukio mara baada ya mkuu wake kumpatia taarifa za kwenda huko. Kulikuwa na taarifa gani? Vipi Jovita na mumewe David uovu wao utawekwa hadharani baadaye ama wataendelea kufanya vile vile kwa kujificha? Na Vicky je, atachukua maamuzi gani mara baada ya kugundua kwamba wazazi wake wanahusika na uhalifu? Mimi na wewe hatujui. Karibu sana katika season ya pili sehemu ya kwanza kabisa ya simulizi yetu nzuri inaitwa Ndugu wa Damu. Njiani Jimmy kwenye redio alikuwa anasikia taarifa zile zile tu. Mtoto wa Waziri David aliyekuwa anajulikana kwa jina la Victoria David, ambaye ni mkemia msaidizi wa hospitali ya taifa Muhimbili, akutwa chumbani kwake akiwa amejinyonga. Chanzo cha kufanya tukio hilo hakijathibitika mpaka sasa, na jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi. Jimmy akazidisha kupiga hatua huku akiwa anajaribu kujikaza kutokana na taarifa zile ambazo zilikuwa zimeurarua sana moyo wake. Alifika katika kijiwe cha bodaboda na bila kuchelewa akachukua bodaboda na kumwamuru dereva mmoja wa bodaboda hiyo ampeleka katika hospitali ya taifa Muhimbili. Safari ilianza huku akiwa anamwamuru dereva aongeze mwendo kadi ambavyo alikuwa anazungumza. Dakika 5 tu akawa ameshawasili ndani ya jengo la Muhimbili kutokea Manzese. Mara baada ya kumlipa dereva pesa yake, alipiga hatua kuelekea kwenye upande wa jengo kulipokuwa kumetokea tukio hilo. Mara baada ya kujitambulisha na kuwaonyesha kitambulisho, akaruhusiwa aweze kuingia. Akazipiga hatua kuingia katika chumba hicho, na alikuwa anafuatwa na askari wengine wawili nyuma yake. Wote waliingia. Macho yake yalitoa katika mwili wa Vicky uliokuwa ukining'inia juu mara baada ya kitanzi kuitundika shingo yake. Macho yake yalihakikisha kwamba kweli yule alikuwa ni Vicky wake, mpenzi wake, moyo wake, mwanamke wake ambaye ahadi kemkem za kuona zilikuwa zikipamba maongezi yao. Alimkumbuka hadi mama yake alipofurahi mara baada ya kumuona Vicky na kuwapa baraka katika maisha yao. Leo hii atamwambia kitu gani mama yake wakati binti mwenyewe aliyekuwa anampatia baraka ndiyo hivyo hayupo tena katika dunia? Akajikuta akiwa anadondosha machozi huku akiwa anauangalia mwili ule. Mpenzi, mimi naogopa kufa sana. Naomba usinitese mpenzi, nitakufa mwenzio. Na je, ikitokea hali yoyote unaweza kufika hatua ya kujiua? Hapana, kwa kweli mpenzi, siwezi kabisa kujiua. Labda nife kwa mipango ya Mungu tu kwa kudhoofika mwili, lakini sio swala la kujiua. Yote alikuwa anayakumbuka vizuri Jimmy kipindi akiwa anaangalia mwili wa mpenzi wake ambao ulikuwa unaning'inia muda ule. Shaka la kwanza likaanza kuingia katika akili yake kuhusu Vicky kujiua. Mlikuta chochote hapa ambacho alipandia kabla ya kutundika shingo yake kwenye kile kitanzi? Jimmy akajikuta akiwa anauliza swali hilo mara baada ya kupima urefu wa ardhi ya pale ambapo alikuwa ameishia Vicky, akiwa ananing'inia hewani bila kukuta kitu chochote karibu, aidha kama ni meza ambayo alikuwa amejipangia ama kiti. Bila kukuta kitu chochote ardhini, aidha kama ni meza ambayo alikuwa amejipandia ama ilikuwa ni kiti. Hapana mkuu, kama unavyoona hapa meza pamoja na viti vilipo, basi ndo tulikuta umbali huu huu hata sisi. Jibu hilo likatosha kabisa kuamini kwamba Vicky hajajiua mwenyewe, kwa sababu kama angekuwa amejiua mwenyewe basi vingekuwepo viashiria vya kuonyesha kwamba alipanda juu ya kiti ama kwenye meza na kisha kujiua. Jimmy alitoa simu yake mfukoni na kisha kuanza kuchukua picha za tukio. Shusheni mwili, alitoa amri ile ambayo haikukawia kutekelezwa. Mwili ulishushwa chini, mara mlango ulifunguliwa. Jovita pamoja na David waliingia mle ndani. Jimmy alisimama kiukakamavu kutoa heshima mara baada ya kumwona waziri. Jovita moja kwa moja aliukimbilia mwili wa mwanae na kisha kuanza kushikashika huku akiwa analia. Jamani mwanangu, mbona umeniacha mama yako?
Mbona mapema sana kwenda mwanangu? Binti yangu, naomba basi urudi kisha uniage kwamba unataka kwenda na hautorudi. Ile safari yako ya Malaysia mwanangu haujaenda bado. Kwa nini haukusubiri nikupeleke Malaysia kwanza kama nilivyokuahidi mwanangu? Jovita alikuwa anazidi kulia kwa uchungu sana huku akiwa anaangalia mwili wa mwanaye ambao pale chini haukuwa unafanya kazi tena zaidi ya kukubali kupelekwa kila ambapo alikuwa anaamriwa tu. Habari yako kijana? David alimsalimia Jimmy kwa kumpatia mkono mara baada ya kuingia ndani mle. Msalama mheshimiwa. Wewe ndiye mwana intelligence ambaye umepewa dhamana ya kuchunguza kesi ya binti yangu? Alizungumza vile David huku akiwa anamwangalia Jimmy kwa jicho la kutomwamini. Ndiyo mheshimiwa. Okay. Nadhani kupitia weledi wako wataweza kutambua ni kwa nini binti yangu amejiua. Hapana mheshimiwa. Binti yako hajajiua. Jimmy alizungumza vile kauli iliyomfanya David na watu walioingia nao waweze kushtuka. Si watu wale tu, hata Jovita pale chini alipokuwa analia pia alishtuka na kuacha kulia huku akiwa anatazama kwa makini pale ambapo Jimmy alikuwa amesimama na mumewe David. Unamaanisha nini kijana? David aliuliza vile huku akiwa anamtazama kwa makini sana Jimmy usoni. Nina uhakika wa asilimia zote kwamba binti yako hajajiua. Kuna mchezo umechezwa tu. Binti yako kauawa. Na tena ameuawa bila hata kunyongwa. Huku kunyongwa ni kupoteza ushahidi tu. Angalia hii. Jimmy alizungumza vile kwa kujiamini kweli kweli huku akiwa anampatia kamba ile iliyokuwa imetumika kunyonga mwili wa Vicky. David akaiangalia ile kamba kwa umakini kweli kweli. Sijaelewa umemaanisha kitu gani kunipatia hii kamba? David aliuliza vile akiwa bado tu ameishikilia kamba ile. Kivyovyote vile kama binti yako angekuwa amejinyonga kwa uzito wa mwili wake pamoja na ulaini wa kamba hii, basi lazima ingekatika. Marehemu aliuawa kwanza, alafu ndo mwili ukatundikwa kwenye kamba hii kwa utulivu kabisa. Ndio maana unaiona kamba hii haijakatika. Ngoja nikuonyeshe. Jimmy alizungumza vile huku akiwa anaichukua kamba ile kutoka katika mikono ya waziri. Akasogea kwenye meza na kisha kupanda. Akaifunga ile kamba kwa juu kulipokuwa na feni, na kisha alitengeneza kitanzi na kuipachika shingo yake. Wote walibaki wakimshangaa tu wasielewe lengo lake Jimmy lilikuwa ni lipi. Mara baada ya kupachika kitanzi kile kwenye shingo yake, akaisukuma meza aliyokuwa ameipanda kupitia miguu yake. Meza ilidondoka pembeni na kuacha mwili wa Jimmy ukitapatapa tu pale juu. Kupitia kutapatapa kule kwa Jimmy, ghafla kamba ilikatika. Jimmy alianguka chini kama zigo la mahindi. Maskari wenzake walimsogelea. Vipi afande, umeumia? Walimuuliza vile mara baada ya kumfikia. Jimmy aliinuka kikomando. Mmethibitisha kwamba binti yenu hajajiua? Aliuliza swali hilo kwa David aliyekuwa amebaki ameduaa tu. Basi ondoeni mashaka. Ndani ya masaa 48 mtakuwa mmeshapata muuaji ni nani na lengo la yeye kufanya hivyo ni lipi. Jimmy alizungumza vile huku akiwa anatoa heshima na kisha kutoka katika chumba kile ambacho nyuma yake askari wake wawili nao walikuwa wanatoka nje kumfuata. David pamoja na mkewe pamoja na kundi lake walibaki wameduaa tu ndani mle. Muda mfupi baadaye waliingia askari kubeba mwili ule tayari kwa kupeleka chumba maalum kwa ajili ya uchunguzi wa kidaktari. Waliobeba na kupeleka katika chumba cha uchunguzi. David pamoja na Jovita wakiwa na wafuasi wao kadhaa wakaianza safari kutoka katika chumba kile. Ripoti ya kitabibu ilifanikiwa kutoka na muda mfupi baadaye ripoti ile ilimfikia Jimmy ofisini kwake. Nahitaji kuonana nawe daktari aliyeandaa hii ripoti. Alizungumza vile Jimmy huku akiwa anamuelezea askari aliyekuwa amemletea ripoti ile huku akiwa anaangalia ripoti ile kwa makini kweli kweli. Sawa mkuu. Mwambie saa 7 mchana mtaka ofisini kwake. Alizungumza vile Jimmy huku akiwa anaweka ile ripoti kwenye makabrasha yake. Sawa afande. Askari yule akaitikia huku akiwa anataka kuondoka, lakini ghafla Jimmy alimuita tena. Hakikisha unafuatilia taarifa za mawasiliano ya namba za marehemu kuweza kutambua simu zake zote alizowasiliana nazo. Jimmy alitoa amri ile. Sawa mkuu. Haya, unaweza kwenda sasa. Askari yule aliondoka na kumwacha Jimmy mle chumbani peke yake akiwa anatafakari tu namna ya kuikabili kesi ile ambayo ilikuwa ni nzito kweli kweli. Alikaa ndani mle kimya kimya tu. Alikuwa katika utulivu tu hadi ulipotimia muda aliokuwa anahitaji kuonana na daktari. Bila kuchelewa, aliamua kuondoka ofisini pale na kuelekea ofisini kwa daktari huyo. Muda mchache baadaye alikuwa ndani ya ofisi ya daktari aliyekuwa amehusika na vipimo vya mwili wa Vicky.
Nimeona ripoti yako lakini naitilia mashaka ndani yake. Ni kama kuna mchezo umechezeka nyuma ya pazia. Jimmy alianzisha mazungumzo huku akiwa anamtazama daktari huyo. Hivyo nafahamu kwamba huyu binti ni binti wa waziri. Tutathubutu vipi kuandika ripoti ya uongo ili hali kufanya hivyo kwa binti huyo ni kuhatarisha maisha yangu? Jimmy akamtazama daktari huyo usoni kwa makini. Daktari wasiwasi ukamjaa, hakuelewa kabisa ni kwa nini alikuwa anaangaliwa kiasi kile. Ukweli utajulikana tu na utabaki salama endapo utagundulika na wewe unahusika katika mauaji ya binti asiyekuwa na hatia. Jimmy alizungumza vile kwa sauti ya vitisho kabla hajavaa miwani yake na kisha kuondoka. Daktari aliachia pumzi yake kwa nguvu huku akiwa anamtafakari askari ule mdogo kiumri, lakini alikuwa na akili kubwa ya kufikiri zaidi ya genius. Mara baada ya ripoti ile kutoka, ndipo ruhusa ya mazishi ya mwili ule ikatolewa. Mipango ya mazishi ya Vicky nyumbani kwa baba yake David ilifanyika. Taarifa zile za kujiua kwa binti wa waziri zilienea Tanzania nzima na pia zilivuka mipaka na kusikika katika vyombo mbalimbali vikubwa vya habari duniani. Viongozi mbalimbali akiwemo rais walipeleka salamu zao za rambirambi katika familia ya bwana na bibi David. Na siku ya mazishi yake iliwadia. Watu mbalimbali ikiwemo viongozi wa ngazi za juu za serikali, hata makamu wa rais pia aliyekuwa anamwakilisha rais alihudhuria katika msiba ule. Yalikuwa ni mazishi ya heshima kubwa sana. Vicky akazikwa na habari zake zikawa zimeisha pale. Dunia iliendelea bila Vicky. Taifa lilihuzunika sana kumkosa mchapakazi jasiri mno. Hilo lilikuwa ni pigo sana kwa Dr. Isaac ambaye alikuwa amempoteza msaidizi wake makini. Lakini hakuwa Dr. Isaac pekee aliyekuwa ameumia, bali hata Jimmy pia muda wote alikuwa mwenye mawazo, na kuna wakati alikuwa anamuona mpenzi wake katika fikra zake kabisa na kuhisi kwamba bado wapo pamoja. Japo Vicky alikuwa amezikwa, lakini kitu kimoja kilikuwa kinamuumiza sana kichwa Jimmy. Kilikuwa ni namna ya kumweleza mama yake kwamba binti ambaye alikuwa anampenda, binti ambaye alikuwa anamhitaji na kumthamini, eti alikuwa amefariki. Lilikuwa ni swala zito sana kumweleza mama yake, hasa ukizingatia kwamba mama yake alikuwa amefurahi sana mara baada ya kumuona kwa mara ya kwanza tu. Aliumiza sana kichwa kwa muda mrefu sana namna ya kumweleza mama yake, na ndipo baadaye akaja na wazo moja. Ndio, lilikuwa ni wazo lililoungwa mkono na halmashauri ya kichwa chake. Alitabasamu mara baada ya wazo hilo. Alifunga safari ya kuelekea sehemu alizokuwa anauza magazeti. Aliomba kupatiwa gazeti lenye habari ya kuonyesha kifo cha mwanadada Vicky. Kwa kuwa bado habari za kifo chake zilikuwa za motomoto, aliweza kufanikiwa kupata gazeti mojawapo lenye habari ile. Akalichukua mara baada ya kulilipia. Akaianza safari mpaka kwenye makazi ya mama yake. Muda mchache alikuwa kitandani mbele ya mama yake. Hakuwa na furaha kabisa, hali ambayo hadi mama yake aliweza kuitambua. Rose alishika mkono wa Jimmy, aliupakatisha kifuani mwake kusudi aweze kumsikilizisha mapigo yake ya moyo mwanae. Jimmy aliweza kuyasikia mapigo ya moyo ya mama yake Rose. Alijua kabisa ni kipi mama yake alikuwa anahitaji. Alikuwa anahitaji kuifahamu huzuni ya mwanae ilikuwa ni ipi. Jimmy akalichomoa lile gazeti kutokea mfukoni mwake na kumkabidhi mama yake. Mama akalipokea. Alianza kuitazama habari picha katika kurasa ya mbele ambayo ilikuwa imeandikwa, mtoto wa waziri David auawa. Mapigo ya moyo yalianza kuenda kasi sana mara baada ya kukutana na picha za watu watatu chini ya habari ile. Macho yake yaliweza kushuhudia vyema sura ya Jovita pamoja na David zilikuwa pembeni ya picha ya Vicky ambaye ndiye alikuwa ameuawa katikati. Aliweza kuwatambua vyema wale watu na kumbukumbu zikampeleka mbali na kumkumbuka mdogo wake Jovita siku ile akiwa anamshindilia visu katika mwili wake. Akaisha kunyanyua tu mkono wake na kutaka kugusa picha ya Jovita, lakini alishindwa. Ghafla macho alimtoka pima kabla ya presha haijaongezeka katika mwili wake na kuanza kuhema juu juu. Haikuchukua muda mrefu, Rose alidondoka pale kitandani kabla ya mwanaye kumwahi na kumpakatia kichwa chake katika mikono yake. Mama, mama, Jimmy aliita vile huku akiwa anamtikisa sana mama yake ambaye fahamu zilikuwa zimempotea kwenye mikono yake. Lakini mama bado alikuwa hajaamka. Mama, msaada, msaada jamani! Jimmy alipiga kelele huku akiwa amemshika mama yake ambaye macho alikuwa amemtoka mithili ya mjusi aliyebanwa na mlango. Muda mfupi watu waliokuwa ndani ya chumba kile walitokea, walisaidia na kumbeba na kumpeleka katika chumba maalum cha matibabu.
Mara moja alianza kupewa huduma ya kwanza huku Jimmy akijaribu kuwasiliana na daktari ambaye ni mlezi wake kumweleza swala hilo. Mara baada ya muda kidogo daktari akawasili. Aliingia katika chumba alichokuwa anapewa huduma ya kwanza Rosie. Akamkuta Rosie akiwa katika hali mbaya kweli kweli. Imekuwaje? Daktari aliuliza vile huku akiwa anamsogelea Rosie na kuanza kumtazama kitabibu. Sijajua kabisa ni kitu gani kimempata dokta, lakini nilipompatia taarifa kwamba mchumba wangu kauawa, ndo ameshtuka mpaka kufikia hatua kama hii. Jimmy alizungumza vile huku akiwa anajaribu kuzuia hisia zake za kilio. Itakuwa amepata mshtuko. Hebu ngoja kwanza nianze kumfanyia vipimo, alizungumza vile daktari huku akiwa anaanza kumfanyia uchunguzi Rosie aliyekuwa bado amepoteza fahamu. Wakati ule ule simu ya Jimmy ilianza kuita. Kamishna wa jeshi la polisi na mkuu aliyemkabidhi kufuatilia kesi ya mauaji ya mtoto wa waziri kijana wake Jimmy, ndugu Abraham Kitufye, akiwa ameketi ofisini kwake akiwa anaendelea tu na majukumu yake ya kazi. Mara sasa simu yake ya mkononi ilianza kuita. Alipokea simu ile ngeni mara baada ya kuiangalia namba hiyo ya mpigaji ambayo hakuwa ameisave. Habari, alizungumza vile Abraham kuipokea simu ile. Abraham Kitufye, sauti kutoka upande wa pili wa simu ile ikanaki vile. Ndiyo mkuu, Abraham alizungumza vile mara baada ya kuigundua sauti ile kwamba ilikuwa ni sauti ya IGP wake. Kuna ile kesi ya mauaji ya binti wa waziri inayofuatiliwa na afande Jimmy. Naomba hiyo kesi ibadilishiwe mpelelezi wake haraka sana, na pewe afande mwingine ambaye hayuko kitengo ambacho Jimmy yupo. Habari ile ilimshtua sana Abraham. Alisimama kwenye kiti chake ambacho alikuwa amekalia kwa mshtuko kweli kweli. Mkuu, hii inawezekanaje? Mbona ninawaamini uwezo wa huyu kijana Jimmy katika kufuatilia kesi kama hizi? Aliuliza kwa mshangao sana. Aliuliza swali hilo huku kichwani mwake akiwa na mshangao sana. Fanya kama nilivyokuelekeza. Familia imetilia shaka uwezo wa Jimmy kwamba anafanya kazi kwa mihemko na si kwa utashi na taratibu za jeshi la polisi. Kwa hivyo mkuu ameomba abadilishwe haraka iwezekanavyo. Kamishna Abraham Kitufye akabaki tu akiwa ameganda asielewe kabisa taarifa zile. Sawa mkuu, akaitikia vile huku akiwa anaonyesha mashaka yake juu ya taarifa zile. Simu ilikatwa. Bado Abraham hakutaka kabisa kuamini taarifa zile. Eti zilikuwa zinatoka kwa mkuu wake wa kazi IGP ambaye alikuwa anamheshimu kwa kitendo chake cha kuheshimu kila mtumishi wake bila kujalisha udogo wa cheo chake. Alipoangalia nambari ile ambayo haikuja na jina katika simu yake, aliwaza kabisa kwamba inawezekana yule hakuwa IGP, bali alikuwa ni mtu aliyecheza tu na sauti ya IGP kusudi kuipoteza kesi ile. Alikuwa anahisi inaweza ikawa ndiye aliyehusika na mauaji. Wazo la kumpigia IGP kwa nambari zake za simu likamjia. Aliketi chini huku akiwa anaonyesha uchovu. Alianza kuzitafuta namba za IGP kwenye simu yake, akazipiga mara baada ya kuzipata. Mara baada ya kuita kwa muda mrefu, simu ile ilipokelewa. Ndio afande. Sauti nzito ya IGP ikasikika kutoka upande wa pili wa simu mara baada ya kupokelewa. Jambo afande, Abraham alizungumza vile kutoa heshima za kipolisi. Jambo. Ehe. Umeshamweleza afande Jimmy? IGP akamuuliza swali hilo Abraham mara baada ya kuitikia tu salamu yake. Abraham alishtuka. Ni wazi taarifa zile za awali zilikuwa zinatoka kwa IGP kweli. Bado mkuu, unasubiri kitu gani? Abraham akajikuta akiwa anashindwa kabisa la kujibu mara baada ya swali hilo kutokea kwenye kinywa cha IGP kupitia mawimbi ya simu. Fanya kama nilivyokuelekeza, IGP alisisitiza kwa sauti ya mkazo. Mara simu ile ile katika ikiwa bado katika sikio la Abraham akiwa ameduaa tu. Kwa kuwa katika taaluma yake mwenye kauli ya mwisho alikuwa na IGP, basi hakuwa tena na namna ya kupinga swala hilo. Ndipo akazitafuta namba za Jimmy na kisha kuzipiga. Ndipo pale Jimmy alipokuwa katika chumba cha matibabu ya mama yake, simu yake ilikuwa inaita. Jimmy alitoka ndani ya chumba kile mara baada ya kugundua kwamba ni mkubwa wake wa kazi alikuwa anampigia. Alipokea simu ile. Jambo afande, alitoa salamu. Jambo, uko wapi? Nimekuja mara moja kumtazama mama. Na vipi kuhusu hali yake? Da, hali yake imekuwa mbaya kabisa bosi. Amezidiwa ghafla tu. Oh, pole sana. Sasa sikia, ile kesi ambayo ilitakiwa uendelee nayo kuifuatilia kuhusu kifo cha mtoto wa waziri, sasa hautoendelea nayo. Amepewa askari mwingine. Rudisha faili la kesi ofisini kwangu mapema. Kwa nini mkuu? Jimmy aliuliza vile kwa mshangao. Hata mimi sielewi Jimmy.
Ni oda kutoka juu. Jimmy alibaki tu akiwa na bumbuazi mara baada ya kuzipokea taarifa zile ambazo kwake hakuwa amezitegemea kabisa, kwa sababu hata uchunguzi wenyewe alikuwa bado hajaanza. Iweje sasa sitishiwe? Alama ya hatari ikaanza kuwaka katika kichwa chake. Aliona jambo lile si bure, lazima kutakuwa na namna tu. Hata simu ile ilipokatwa kwa ameelewa kabisa, kwa sababu taarifa ile ilimuondoa kabisa katika uwepo. Mara akashtuliwa na mkono uliomshika bega lake kwa nyuma. Ulikuwa ni mkono wa daktari. Aligeuka huku akiwa anaondoa simu yake sikioni mwake. Alikutana na daktari huyo ambaye wazi alikuwa hayuko sawa. Huzuni ilimtawala usoni. Jimmy aliweza kugundua hilo. Mapigo ya moyo wake akaanza kudunda kujiandaa kuzipokea taarifa mbaya kutoka kwa daktari. Dokta. Dokta. Vipi, kuna tatizo dokta? Jimmy akajikuta akiwa analiacha swali hilo kumwelekezea daktari. Lakini kabla hajajibu lolote simu yake ilianza kuita. Alipokea mara baada ya kumgundua mpigaji alikuwa ni nani. Jambo afande. Sauti kutokea upande wa pili wa simu ile ilisalimia vile. Jambo afande, ripoti ya mtandao wa simu ambayo marehemu Vicky alikuwa anawasiliana nayo imetoka. Taarifa ile ilisikika kupitia mpigaji wa simu ile. Jimmy alitabasamu mara baada ya kusikia vile, japo alikuwa amezuiwa kuendelea kuichunguza kesi ile, lakini taarifa ya kupatikana kwa ripoti hiyo kulimpatia faraja mno katika moyo wake. Ushaichukua? Ndio afande. Basi kaa nayo, mimi nakuja kuichukua kwako. Alikata simu mara baada ya maelezo hayo. Jimmy alitabasamu, lakini tabasamu lake likaisha kadri alivyokuwa anazidi kumwangalia daktari ambaye naye alikuwa na sura ya huzuni kweli kweli. Dokta, kulikoni, mbona hivi? Na mama hali yake iko vipi hadi sasa? Jimmy akauliza vile maswali mfululizo bila kuweka kituo. Pole sana Jimmy. Daktari alizungumza kauli hiyo na kisha kunyamaza. Na alikuwa anamwangalia Jimmy ambaye ni wazi aligundua hakukuwa na jambo jema analokwenda kulisikia kuhusu mama yake. Jimmy alibaki akiwa amedoa tu. Alikuwa anamtazama daktari kwa hisia kweli kweli. Hakusubiri taarifa ambayo kuruhusu kuzisikia kutoka katika kinywa cha daktari. Akazipiga hatua akiwa anamwacha daktari pale ambapo alikuwepo na kuelekea kwenye chumba cha matibabu ambako mama yake alikuwepo. Alifika huku akiwa na hema juu juu. Hakuyaamini kabisa macho yake mara baada ya kuona mwili wa mama yake ukiwa umefunikwa na shuka jeupe. Hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba mama yake hakuwa hai tena. Jimmy bila kujizuia akajikuta akiwa anaacha kilio huku akiwa anausogelea mwili wa mama yake. Alifunua lile shuka sehemu za kichwani kwa mama yake, akaishuhudia sura ya mama yake iliyokuwa katika tabasamu. Macho yalikuwa hayafanyi kazi tena, yalifumba mara baada ya roho yake kuacha kiwiliwili chake. Yule Rosie ambaye alikuwa ameanza safari yake ya maisha mara tu baada ya kuzaliwa na familia ya Mr. Brown na kusoma shule kadhaa pamoja na kujipatia elimu yake ya chuo kikuu Dodoma, pamoja pia na kupitia mahusiano ya Mudi kabla ya kuolewa na David, ambapo alikutana na kisasi cha jini kisirani Jovita. Leo hii safari yake ya maisha ilikuwa imeisha pale. Alikuwa amelala chali, macho akiwa ameyafumba. Hakuweza kabisa kusikia kauli ya mtu yoyote wala kumuona anaingia wala anayetoka katika chumba kile. Hiyo yote ni kwa sababu alikuwa ameshamaliza siku alizopangiwa na Mungu kuishi. Mwendo alikuwa ameshamaliza. Mama. Hapana mama, hebu acha masiara basi. Masiara ni mengi mama, lakini si hili ambalo unanifanyia mama yangu. Unajua fika kabisa kwamba mama, sina ndugu mwingine zaidi yako tu. Kwa nini sasa umeniacha mama? Mama, wewe ni mwanamke shupavu sana. Unaweza kuhimili visu kadhaa vilivyoingia katika mwili wako nikiwa tumboni. Kwa nini ukufa kipindi kile mama, tukafa wote kuliko shida hiyo ulionipatia leo hii mama? Mama, wewe sio mtu wa kufa design hii mama yangu. Shupavu, jasiri ulioweza kugulia maumivu yako bila hata kumwambia mtu yoyote mama. Mama, wewe ni mama. Wewe ni mama, amka mama yangu. Jimmy alikuwa anazungumzia maneno hayo akiwa anautazama tu mwili wa mama yake na huku machozi yakimwagika kama maji katika macho yake. Daktari alifika nyuma yake na kuanza kumshika mabegani huku akiwa anamtuliza. Usilie mwanangu, naomba jikaze, na kuahidi nitakuwa bega kwa bega pamoja na wewe. Daktari alizungumza vile maneno hayo yaliyomfanya Jimmy ageuze shingo na kumtazama. Dokta, wewe si daktari bingwa kabisa wewe?
Kwa nini sasa umeruhusu mama yangu afe? Onyesha ubingwa wako basi daktari. Onyesha kusudi mama yangu apone na aweze kufumbua macho yako na aweze kusikia hata kauli yake ya mwisho. Daktari, si unajua kabisa vile nimezaliwa sijui hata sauti ya mama yangu. Nitasikia wapi sauti yake ambayo siku moja nilikuwa nategemea azungumze na mimi kusudi anihadithie ni nani aliyewahi kumfanyia unyama? Dokta, ni nani ambaye atanieleza siri ambayo mama amekufa nayo kifuani mwake? Mama hajakumbuka hata kunionyesha watu waliomfanyia ubaya. Nitamjua vipi mbaya wake dokta? Jimmy alikuwa anazidi kuzungumza vile maneno yaliyoambatana na sauti ya kilio aliyomfanya hadi daktari aumie. Hakukuwa na namna nyingine ya kuweza kubadilisha ukweli zaidi ya kukubaliana tu na kila kitu. Mipango ya mazishi ilipangwa mara baada ya kutokea kwa msiba ule mzito wa Jimmy. Taarifa zile za msiba huo ziliweza kufika kazini kwa Jimmy. Bila kupoteza muda, waliamua kuungana naye kuweza kumsitiri mama huyo. Msiba ule ulipokelewa pale ambapo Jimmy alikuwa anaishi mara baada ya kuzungumza na mwenye nyumba wake. Aliwaacha majirani kibao midomo wazi mara baada ya mazishi ya mama huyo kuweza kuhudhuriwa na polisi wengi sambamba na IGP. Na hapo ndipo sasa majirani walianza kuhisi kwamba huenda Jimmy waliokuwa wakimuona yupo yupo tu. Alikuwa ni mtu mkubwa serikalini. Waliokuwa wanamfanyia ubaya lilianza kuwashuka. Mazishi yalipita salama salimini. Rose akawa amepumzishwa katika makaburi ya Manzese karibu na alipokuwa anaishi mwanae. Huo ndio ukawa ni mwisho na habari zake Rose. Jimmy alibakiwa na majonzi ya kuwapoteza watu wawili muhimu ndani ya mwaka mmoja. Japo ilikuwa na muuma sana, lakini alikuwa anaendelea tu na maisha kwa sababu kifo ni mtihani kama mitihani mingine ya kimaisha. Je, kitu gani kiliendelea mara baada ya Rose, mama yake na Jimmy kufariki, lakini pia hata Vicky mpenzi wake na Jimmy kufariki? Nani alikuwa nyuma ya tukio la kuuawa kwa Vicky? Tukutane katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya pili ndani ya simulizi yetu nzuri inaitwa Ndugu wa Damu. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.